Yes, karibu tena mdau wa michezo na hii ni Tanfootball Channel TV. Asante sana kwa kusubscribe na kuendelea kuwa nasi. Karibu. Mara baada ya wananchi kutangaza kuachana na kocha Nasreddine Nabi, sasa wapo katika harakati za kutafuta kocha ambaye atakuja kurithi mikoba hiyo ya Nabi. Lakini kwa tetesi zaidi zinasema Omar Naji yupo katika mazungumzo na Young Africans. Ni jina kubwa kwenye soka la Morocco, lakini anakuja na umaarufu wa kawaida kama ilivyokuwa kwa Nabi. Ana uraia wa England. Omar Naji amewahi kuifundisha Wydad Casablanca ya nchini kwao akiwa kama kocha msaidizi na kubeba ligi ya mabingwa barani Afrika. Naji mwenye leseni ya ukocha ya juu ya UEFA Pro akiwa na ile ya CAF A kama aliyokuwa nayo kocha Nabi. Hapa Afrika, mbali na kufanya kazi Wydad msimu wa 2021 2022, msimu huu alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Mouloudia Oujda inayoshiriki ligi ya Morocco. Vijana sasa, huyu si muumini wa mafaza, ana soka la kuvutia, lakini anapenda wachezaji vijana. Hakuna shaka kuwa Young Africans inaweza kumpata kwa kuwa mshahara wake unatajwa ni dola 25,000 sawa na shilingi milioni 59.4 za Kitanzania, ambazo vile vile kwa mafanikio ya Young Africans inaweza kuzungumzika. Omar Naji ana uwezo mkubwa kabisa wa kukinoa kikosi cha wananchi, kwa maana falsafa ya mpira na aliyokuwa akiitumia kocha Nabi ni kama vinafanana, lakini yote kwa yote ni katika swala kubwa la kimkataba ambalo linahusisha mshahara kwa kiwango kikubwa, ila kama wananchi wakifanikiwa kumpata kocha huyu, basi watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuiendeleza klabu ya Young Africans na kuendelea kufanikiwa zaidi katika soka la Tanzania ndani na nje, lakini pia kubwa katika michuano ambayo inakuja kwa kabili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.